Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka tuongelee stories za kitambo. Unajua kila mtu ako na stories za funny funny za kitambo. So leo nataka kuongelea stories zenye zilizokuwa zikifanyika tukiwa watoto wadogo kitambo sana, kitambo sana. I can't remember the year but kitambo sana. So sisi ni wale familia tulilelewa familia ambayo haijiwezi, familia ya maskini, yani familia ambayo haijiwezi. So tulikuwa tunatargetingi vitu fulani ndio tuna survive. Tulikuwa tunafanya hivi, ilikuwanga ikifika season ya mahindi kupanda, yani hiyo ni wakati wa kuteseka, wakati wa kukula shida. Yani mkishamaliza hiyo mahindi kupanda, hiyo ni msimu ya njaa kabisa. So inabidi mkitaka muenjoy kizuri kidogo, lazima mngojee hiyo mahindi ikishakomaa. So mahindi ikishakomaa, unajua kuna familia like sisi tumetoka familia ambayo haijiwezi na hatunge manage kupanda ile mahindi yenye unaona mahindi mingi sana, though tuko na shamba lakini hatuna ile uwezo wa kulima tupande mahindi mingi, lakini tulikuwa tunafanyanga hivyo, wanakodesha hiyo shamba, watu wengine wanalima. So hiyo season ya mahindi ndio season yenye mmetarget at least pia nyinyi mkapate kakitu juu nyinyi wa sasa wajiwezi, hamna ile pesa ya kutosha. So kuna tulikuwa tunafanya hivi, wacha tuseme tu what kinye kilikuwa kikifanyika, tulikuwa tunafanyanga hivi. Sasa hiyo season ya mahindi ikifika, sasa inabidi nyinyi mahindi yenu mshakula, mmepanda mahindi kidogo, mshakula manze, ndio watu wameanza kula, nyinyi yenu ishaisha. So inabidi uapply ujanja ya ile lazima tulikuwa watoto wadogo. Sasa tulikuwa we used kwenda kuiba. Unajua tunaenda tunaiba mahindi kwa wenyewe, kwa mashamba za watu kidogo kidogo. So hapo unajua lazima ujipange. So hiyo ndio tabia yenye tulikuanga nayo. Ama wakati mahindi kuna mtu amepanda mahindi eka, tuseme mahindi shamba kubwa kama eka 5 hivyo. So tulikuwa tunafanya hivi, tunaingia kwa shamba katikati, tunaenda tumebeba ka sufuria kadogo, sufuria mzee, tumebeba makaa. Unajua kitambo tulikuwa tunachoma chomanga makaa, kila mtu anachoma makaa, hii makaa ya kupikia. So tunabeba makaa, tunabeba hiyo sufuria, tunaenda na ama kuni. Tunaingia kwa shamba ya wenyewe katikati, juu Western kuna shamba kubwa sana. Tunaingia kwa shamba ya wenyewe katikati. Tukishaingia kwa shamba katikati, tunaenda tunawakisha hiyo makaa ama hiyo kwa hiyo sufuria, ama tunabeba kuni, tunaenda tunawakisha katikati ya mahindi. Sasa tulikuwa tunaenda tunachomea hapo mahindi, tunaiba hiyo mahindi, tuko kwa shamba kwenyewe tunavunja tu hiyo mahindi tukichomea hapo. So hiyo ilikuanga like, na sijui mbona wako wanatushika like tulikuwa tunakimbianga. So kitambo unajua nyumba zikuwa mingi kama saa hizi dijitali imefanya watu wameongezeka, watu wamejenga manyumba everywhere, hata hakuna mahali unaweza kimbia ujifiche. So tulikuwa tunakimbianga, na zingine tunaenda tunajificha kwa miwa, kwa yani like kwa mahindi kwenyewe hata mtu hawezi kupata. So tukienda kwa miwa ndani tunaenda kwa mahindi ndani tunaenda tunawakisha mahindi moto hapo, tunachoma mahindi, tunakula tunakula tunashiba mpaka ingine tunabeba. So lakini nakumbuka vizuri tulikuwa tunakimbizwanga every time, lakini so sijuangi Mungu alikuwa anacheza kama yetu, hatukuwa tunashikwanga sana. Na kitambo ulikuwa ukishika mtu hata anaiba mahindi, haikuwa big deal, ulikuwa unapigwa tu viboko tu mbili mbili tatu na mambo inaisha. Si kama saa hizi ukishikwa na mahindi moja unapelekwa jela, unaenda unafungwa. So what happened? Sasa tukishamaliza hiyo season ya mahindi hiyo ndio tunakula tu. Sasa season ya mahindi ikifika na maharagwe, hiyo ndio tunakula tu mahindi na maharagwe mpaka unafika mahali unapoeka. So hiyo ndio tulikuwa tunafanyanga. Hata kulikuanga na wengine mpaka inabidi wanaiba mahindi wanaenda kuuza, wanapeleka kuenda kuuza ili waangalau wapate kapesa ka kununua nguo nini nini nini. So kitu yenye ilikuwa inafanyika kitambo, sisi kuna time ingine, so tunatoka hiyo process mahindi sasa inaendelea kukauka. Ikishakauka tunaenda kwa ile process tena sasa ya kuvuna mahindi. So wakati wa kuvuna mahindi mnajikakamua, wakati wanamaliza kuvuna, kama mtu ako na shamba kubwa, kuna kwanga obvious na watu masongo masongo kwa area. So hiyo shamba wakishamaliza kuvuna mahindi, nyinyi mnaenda huko, mnaenda mnaanza kutafuta ile zenye zimebakishwa ndani ndani. Kuna mtu mzuri ile mzuri hawafukuzi, lakini kulikuwanga na wengine roho chafu wanawafukuza. Sasa there's a time si ama saa zingine sasa sisi tulikuwa na ile katabia tu juu hatuna uwezo, tabia kale ka kuipanga kuipa ipa. Sasa unaona ile ni katabia ambayo mnaendelea nayo, kasumba ambayo mko nayo. So there's a time Si hiyo time hiyo ndio season ya kupatapata pesa. Hata hiyo kitambo tulikuwa tukitaka kununua nguo tunaongojeanga wakati kama hiyo, tunaenda tunanunua manguo wakati kama hiyo. So kuna time ingine, so tushamaliza hiyo process, inafika mahali watu wameweka mahindi yao kwa store, na ma store za western zinatengenezwa tuna vichiti ndogo ndogo kama mambao. So there's a time tulifanyanga hivyo, tunaipia watu mpaka tunafika mahali tunaenda tunaanza kuipa sasa penye wameweka kwa store juu hii yenye tumepata kidogo haijatutosha, tunataka kununua nguo ya Christmas, yani unataka pia uonekane vizuri Christmas. Sasa there's a time kuna story ingine funny ilikuwa happenia kwangu na rafiki yangu. So wakati mwingine kulikuwa na story funny sana ilifanyikia kwangu na rafiki yangu. So siku ingine tukaenda kwa kuna babangu mwingine tukaenda kuiba mahindi. So mimi nimeenda kuiba mahindi, yeye kumbe huyo best yangu pia ameenda kuiba mahindi. Rika yangu tu, vijana tu wa boma wenye tumezoeana. So wakati tunaenda kuiba mahindi usiku saa 4 za usiku, saa 3, saa 5, kumbe mimi wakati nimetoka kwenda kuiba pia yeye ametoka kwenda kuiba. So tukapatania hapo hivyo. So mimi naona nafikiri ni nani huyu mwenye anaiba mahindi. Nikang'ang'ana nikaenda nikafika hapo hivyo. Kufika hapo hivyo napata huyu pia anaiba mahindi. So ikakuwa mfurukano kati ya sisi wawili. Unajua sisi wote ni wezi, tumeenda kuiba kwa wenyewe. So inapata huyu anaenda anajificha na tujajuana kwanza. Huyu anaenda anajificha anaanza kurusha mawe, huyu anatoroka. Huyu anarudi kuiba, huyu pia anakuja anaanza kurusha mawe, huyu anatoroka. Huyu akikuja hivyo hivyo tu ikawa kama mchezo. Sasa mimi nikachukua kiboko, nilichukua tu kiboko kirefu hivi. Nikamfuata mbio, nikamfuata mbio, nikamfuata mbio, nikamfikisha huko chini, nikarudi. Nikarudi nikaanza kuiba. Pia akakuja. Akakuja pia amepepa mawe. Akanifukuza, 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 tukafukuzana. Unajua tunafukuzania wapi? Kwa shamba, kwa store ya wenyewe tunataka kuiba mahindi, tumetopoa huku chini, tunafuruta mahindi tukiweka kwa gunia. Angalau tupate kapesa ka kujivinjari. So ilikuwanga story funny sana. Na huyo kijana bado sijai namkumbushanga, nilikuwa namkumbusha kitambo. So tunajikuta sisi wote tumeenda kuiba mahali pamoja, na sisi wote hiyo store yenye tumeenda kuiba sio yetu, tumeenda kuiba mahindi kwa babangu mwingine. So mimi na huyu best yangu kijana tumeenda kuiba, tunapatania hapo. So anakuja anarusha mawe, mimi natoroka. Yeye anakuja tena anaanza kuiba hapa, anarusha, mimi nikitoroka anarudi pia anaanza kuvuruta. Tena yeye anakuja anarusha rusha mawe anatoroka. Na pia mimi naanza kuiba. So nikakuja ni kiboko nikamtoanga mbio, tukamfukuza, nikamfukuza, nikamfikisha huko chini. Kumfikisha huko chini, nikarudi nikaanza kuchukua mahindi. So nikang'ang'ana, sijui kama pia alifanikiwa akatoka na mahindi ya kutosha, lakini mimi niling'ang'ana nikatoka na mahindi, nikaenda nikatoa kama kg kama 20 hivi, unaona. So tumeng'ang'ana, tumeiba. So wakati nilikuwa nimefika kwa nyumba, ai, nikaanza kucheka nikijiuliza, kwani ni huyu ni nani mwenye tulikutania hapo mahali? So yani maisha ya kitambo ilikuwa so nice, so interesting. Yani ilikuwa na survive tu na Mungu like yani life yenye tulilelewa naye, lakini usituchaji, haikuwa kupenda kwetu bana. Life kitambo ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. So huyo rafiki yangu huyo kijana sijui kama anaweza kumbuka hiyo story, but ilikuwa so interest story. So siku moja nitamjaribu nimkumbushe, nione kama hiyo story anaweza kumbuka ama hatakumbuka, but for me ilikuwa story very interesting sana. So sometimes ni vizuri kukumbuka vitu zenye ulikuwa tunapitia kitambo. Sana sana watu wenye tumelelewa maisha ya shida huko nyumbani ushago, tumelelewa maisha mengine ngumu sana, lakini sometimes tunasemanga si kupenda, haikuwa kupenda kwetu, ilikuwa plan za court. Alafu unajua sometimes huwezi force utoke kwa familia ambayo inajiweza, but we used to tulikuwa tuna survive hivyo, na hiyo ndio ilikuwa life. Na kuna siku yenye tulishikwa tunapelekwa police station. So manze, if you have interest story manze, come we talk manze. Pick up kwa mafans wangu wote wa Papa Ronah TV, endelea kutufollow tukileta story ingine funny funny, yani kila story yote tutaleta manze. Pick up, follow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook, kila mahali Papa Ronah TV. Yo, pick up.